Mchague kuniletea nguo za ndani ambazo zimetumika au kufa. Na mtambue ili sio ombi bali ni amri.
Brother. Huyu ndo wazungu ambao ulikuwa unazungumzia?
Huyu hapo eh? Huyu hapo mkongo wewe.
Au umenitumia ili mtimize masuala ya kichawi, si ndio?
Unajua nini kamkubwa? Tangia jana umeninunia kabisa. Hutaki hata kuniongelesha. Unajua sisi tushajiingiza kwenye matatizo unajua. Alafu kitu kingine, kwani tusimtafutie tu mazaga yake tukaachana naye?
Unasema tushajiingiza kwenye matatizo. Tushajiingiza kwenye matatizo au umeniingiza kwenye matatizo? Kwa sababu wewe ulinidanganya. Ukaniambia kwamba sijui ni wazungu wamekutuma hiyo kitu. Kumbe tu ni mpumbavu yule mchawi kipara yule. Sijui hata kwa nini mimi nilikuwa mpumbavu kiasi hicho. Nilikuwa mjinga. Sasa nisikize kwa makini. Mimi nafikiri sitoshiriki kwenye hii biashara yako haramu hiyo laana usitafutaje. Sitoshiriki kabisa. Na badala yake mimi naokoka. Jesus.
Hello? Eh, shogangu uko wapi? Unajua unazingua eh? Si nimekutumia message kwamba nitakuja kwako, kwa hiyo hujaziona. Sawa, hapo ulipo umevaa nguo ya ndani? Ehe, hapo sasa umecheza. Yaani kama Pele, maana mimi mwenyewe pale nilipo sijavaa.
Dharau, si ndio? Hebu toka.
Eh?
Toka.
Ndiyo shogangu, inabidi usivae. Maana kama watu tukivamiwa tunachukuliwa vitu vyetu vya ndani, nguo za ndani zinachukuliwa. Sasa unavaa nini? Alafu huwezi jua ndugu yangu. Inaweza kuwa tunaenda kurogwa huko tunafanyia mambo ya ajabu ajabu, vitu vyetu vije vikae vibaya bure, vitu havina ladha. Mimi nataka. Shogangu usivae. Mimi mwenyewe sijavaa. Yaani moja kwa moja ni ushirikina. Ho, ndio. Uvae nini sasa? Wewe shauri yako. Jichanganye siku moja, danganya na mtu uvae, yaje kukuta. Poa bwana.
Wewe tena.
Na washangeeni nyinyi, sasa saa 5 bado hamjatoka. Hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi?
Si hatujatoka. Ila ni kwamba sijatoka. Na ni kwa sababu nimekataa. Labda nikwambie jambo moja. Mimi ni mtu ambaye najielewa. Na sio kama huyo mpumbavu Buda ambaye unaweza ukamuendesha kama gari bovu. Mimi sipo hivyo. Mimi ni mtu mzima. Nina uwezo wa kusimamia kitu ambacho ni sahihi na kitu ambacho sio sahihi kwangu. Kwa hiyo usifikiri kwamba nakuogopa. Au usifikiri kwamba naweza ukaniburuza kwa namna yote nikafanya upumbavu wako unaotaka. Siwezi.
Tulia! Tula, tula.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Ipo nguvu ambayo inaweza kudhibiti uchawi wako. Na hiyo si nyingine bali ni nguvu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alfa na Omega. Mwanzo mwisho, hana mipaka. Anaweza kukudhibiti wewe. Mungu wangu hawezi kuniacha. Jehova hawezi kunitupa. Nitahakikisha napambana na wewe. Maana kwake wachawi, vikaragosi, vinyamkela hawana nafasi. Maana yeye ndio Elishadai, Adonai na Elohim. Mungu aliye karibu na watu. Mungu aliye karibu na watu.
Tulia mshamba wewe. Mimi sitaki simu, sitaki chochote kutoka kwako. Unajua? Sitaki mazingira yoyote.
Sijavaa.
Nini?
Sijavaa.
Hujavaa nini?
Sijavaa.
Tulia, relax, au sio? Relax. Mimi sichekeshi hapa. 45 kikosi. Yaani mrembo kama wewe umependeza hivyo nini unashindwa kuvaa nguo ya ndani kweli? Sasa unataka si tule wapi? Tembea mshamba, toka!
Umeniitaje wewe? Umeniitaje? Kwa hiyo unaongea Kiingereza unafikiri mimi siwezi? Nakuuliza unafikiri mimi siwezi kuongea Kiingereza? Hivi unajikuta nani wewe? Why between our house you pass around? Huh? I hate you.
Aha.
Kipo Kiingereza hapa. Sio nafikiri mimi sijui. Na kama unajiamini sasa nikukute hapa. Nakuja kukudhibiti.
Njoo haraka sana wewe mpumbavu. Njoo.
Wewe. Umerudi. Sasa unafanya nini hapo? Njoo huku. Naogopa hii takataka hiki kipara hiki unakiogopa? Njoo huku. Nakwambia njoo huku, mimi huyu dawa yake ninayo. Huyu anakudisha nini huyu? Mimi dawa yake ninayo. Na dawa yake ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Alfa na Omega, mwanzo mwisho, ambaye huwa hana mipaka na anaweza kumdhibiti huyu. Kwa hiyo njoo tuombe.
Lakini mimi Muislamu.
Ah, Buda. Bwana anasema wakusanyikapo wawili ama watatu wakilitaja jina langu na mimi nitakuwa katikati yao. Kwa hiyo njoo hapa tuombe ili tuweze kumdhibiti huyu. Unaogopa huyu?
Fumba macho. Fumba macho tumteketeze. Umeisha. Mtoto mdogo wewe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Jehova, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Tazama sasa vijana wako tumekusanyika hapa asubuhi ya leo. Maana Bwana ulisema kila wakusanyikapo wawili ama watatu wakilitaja jina langu na mimi nitakuwa katikati yao. Baba, onekana katikati yetu sasa. Shusha jeshi la malaika wako waweze kutulinda, waweze kutuepusha na mwovu ibilisi shetani. Tazama shetani yuko mbele yetu Baba, na wewe ulisema kabisa nguvu za giza hazina mamlaka juu yako Baba. Nguvu za giza hazina mamlaka juu yako Baba. Wachawi hawana mamlaka juu yako Baba. Vikaragosi havina mamlaka juu yako Baba. Kipara anatuhangaisha Baba. Kipara anatutesa Baba. Kipara anatutuma mambo ya ajabu Baba. Tunaomba utuokoe Mungu Baba Jehova. Tunaomba utuokoe Mungu Baba Jehova. Shusha moto wako, shusha jeshi lako la malaika liweze kumwangamiza. Fire! Fire! Fire!
Vipi? Nini?
Sijui ni nini?
Wapi?
Duda. Sijui upige dua.
Tumnyong'onyeshe.
Kwa dua lakini. Nashika uzu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ah!
Hapa.
Nini?
Ni fimbo. Haya. Hapa. Watu nipiga mgongoni hadi wewe.
na mimi
Tena mapaja.
Tusamee.
I'm sorry.
Kumbe mnajua kuomba msamaha. Nadhani mmesahau kwamba mimi vita yangu hakuna mtu yoyote anaweza kuicheza. Sasa nisikilizeni. Kauli yangu ni ile ile, haitobadilika. Mchague kufa au kuniletea nguo za ndani zilizovaliwa. Kama kawaida, hii ni amri na sio ombi. Jaribuni kucheza tena. Pumbavu.
Shani, mbona sikuelewi? Umenizungusha nyumba yako nzima. Kwani kuna nini?
Mkuu, kama unavyoiona, hii ni nyumba yetu ya ulisi. Ni nyumba ambayo naipenda sana. Na ndio maana niliamua kumuua mdogo wangu ili niwe mmiliki pekee wa hii nyumba. Nataka nikupe hii nyumba. Na wewe kuna kitu nataka unipe.
Kitu gani iko Shani? Unataka kubadilishana nyumba yenu ya ulisi na uchawi?
Ndiyo mkuu. Naipenda sana hii nyumba. Lakini naupenda zaidi uchawi. Ni bora nikapange, lakini niwe mchawi mkuu.
Unanishangaza sana Shani. Sikutegemea kama unaweza kufanya kitu kama hiki. Lakini sawa, kama umeamua nakupa hii ilizi na unakuwa mchawi tishio sana kuliko hata baba yangu.